Mungu huwa ana ulimwengu wake ambako kuna mahali huwa anakutana na wanawake, na tukaangalia kwa vidhibitisho vingi wanawake mbalimbali ambao kwenye ulimwengu wao walikutana na Mungu. Na mimi nikachora kamstari fulani kwenye yale mafundisho ya kwamba siku zote ambacho ninawaambia watu, hasa wanaharakati ambao wana mambo mengi sana yanayoonyesha ya kwamba wanawake wakati mwingine wanaonewa, wanawake wakati mwingine wanateswa. Nikawa nimeweka tiki kwenye theoria yangu ya kwamba wanawake hawaonewi wala hawateswi. Kitu kilichokosekana ni kujua mpango wa Mungu juu ya mwanamke. Na kitu chochote duniani kikipoteza ule mpango wa Mungu wa asili kinakuwa hakina maana. Kwa hiyo yale ambayo tunayaona kwamba kuna wanaume kwa sababu ya kutumia minguvu yao ya mwili wanaweza wakapiga mwanamke ngumi, haikuwa hivyo, wala sio mpango wa Mungu. Na wala wanaume wa namna hiyo hawawezi kujisifia ya kwamba mimi nina nguvu sana kwa sababu umepiga mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amepewa mwili mlaini, very fine body, mwili ambao kwa kuangalia hauna nguvu, lakini kwa ndani amepewa nguvu na Mungu ya kufanya vitu ambavyo wanaume hawawezi kufanya. Na wanaume wenzangu, inabidi tu tukubaliane. Jana alikuwa anaongea mwanamke, mnaweza mkawaza kwa sababu yeye ni mwanamke. Sasa leo kama haukuelewa jana, unielewe mimi mwanaume mwenzako. Amen. Kwa hiyo wakina mama na wanawake wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima, ninawapongeza tena kwa kazi nzuri sana ambayo mmeifanya jana. Ninataka kila mtu awapigie makofi tena. Niliwaambia jana nikiwa madhabahuni, nikawaambia tena baada ya ibada, lakini ninaendelea kurudia tena. Na ninatangaza rasmi, wazee wa mji, wanaume wa kanisa la Ufufuo na Uzima Dodoma, mwezi wa 6 na sisi tutakuwa na siku yetu. Lakini usishangilie sana. Ninataka nitoe tahadhari. Wakina mama jana wakao wanaambia, wanawake wakaniambia, tumekupiga changamoto, je, utalipa? Mimi nikawaambia, mwanaume yeyote mwenye hekima hawezi kushindana na mwanamke. Na mimi nikawaambia kabisa, siwezi kuianzisha vita ambayo ninajua ya kwamba nitashindwa. Lakini wanaume hatujawahi kushindwa, kwa sababu maandiko yanasema tuishi na wanawake kwa akili. Kwa hiyo tutawatenda kwa akili. Akili ya kuishi na mwanamke amepewa mwanaume. Kwa ukiona kama familia inaharibika haribika, ndoa inaharibika, ujue mwanaume tu ndio amekosa akili au amekosa kahekima fulani. Why? Kwa sababu our women are so sweet. Anaweza sasa hivi akakupiga vibao, afu ukamwambia umenipiga bure tu, lakini pamoja na vibao vyote, my dear, I love you. Anakuja kifuani, anaanza tena kulia. Unalia nini mama? Wewe ni bouncer, unajua kupiga vibao, mbona unalia? Ni nini? Biblia inatushauri tuishi na wanawake kwa akili. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na wanawake. Ninajua nguvu ambayo wamepewa. Tatizo lililoko duniani kote, na tatizo hili lilianzia kwenye mji wa Beijing, pale wanawake walipokwendaga wanataka kuwa na usawa. Wakakosea usawa waliokuwa unautaka, wengine wakaanza kuuleta mpaka kwenye familia. Lakini tangu mwanzo kwenye Biblia wanawake walikuwa wako juu. Kwa vidhibitisho vingi Mama Askofu alituonyesha jana ya kwamba wanawake waliotembelewa na malaika walikuwa wengi kuliko wanaume.
Na wakati wengine kwa ishu ya Manoa ili Samsoni azaliwe, malaika alikwenda kwa mke wa Manoa akaongea naye. Na hata mke wa mume wake huyu mama alipokataa, bado malaika alirudi kwa huyu mama, mpaka huyu mama akasema, ngoja nikamwite mume wangu, kwa sababu alikuwa analialia sana, anaomba malaika uje na wewe uongee naye. Lakini malaika yule akarudi tena kwa huyu mama. Kwa hiyo wanawake wana ulimwengu wao ambao huwa wanakutana na Mungu specifically. Siku moja nikawaambia watu fulani ya kwamba kama usipojua mpango wa Mungu uliopo kati ya mwanamke na mwanaume, unaweza ukakosea sana. Malaika wa Mungu amekuja akamtokea Mariamu uso kwa uso, akamwambia utachukua mimba nayo utazaa mtoto. Huyo mtoto akampa majina yake na kila kitu na kazi yake. Huyu Mariamu alipokuwa amepata ujauzito, kila mtu anaongea, malaika pamoja na mchumba wake Yusufu ambaye alikuwa amepanga kumwoa. Yusufu akaazimia moyoni ya kwamba nitamwacha huyu mwanamke kwa siri, ameniaibisha. Malaika yule, Biblia inasema akamtokea Yusufu kwenye ndoto. Yaani ile prrrchup ya malaika wetu wa Jumapili haikuwa hivyo kwa Yusufu. Yusufu amelala kama anaota ndoto, akamwona malaika anamwambia usiogope kumchukua mkeo Mariamu, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa tunaona bila ubishi wowote ya kwamba wanawake walikuwa wanatembelewa zaidi na malaika kuliko wanaume. Kwenye ishu ya Elizabeth kumzaa Yohana, Yohana Mbatizaji, ndio malaika alikuja moja kwa moja kwa mwanaume, na mwanamke wala hata hakutokewa. Kwa hiyo amerudi nyumbani, mwanaume alishatokewa na malaika, yuko bubu, mtoto akazaliwa. Baadaye Zakaria anaulizwa huyu mtoto tumuiteje, kwa sababu aliambiwa jina lake na malaika, akasema ataitwa Yohana. Alivyoandika kwenye kibao, jambo lile likatimia. Malaika yule hakumtokea mara mbili. Amen. Amen. Leo nataka niendeleze pale mama alipoishia jana, na somo langu ni lile lile, wanawake na Mungu. Lakini nataka niongee na wewe kuhusu wito wa mwanamke. Hebu sema wito wa mwanamke. Ninaongea na wanawake kwa sababu, sio kwa sababu wanaume hawana wito. Ni kwamba dunia imegeuzwa, wanaoonekana wako mbele kwenye kumtumikia Mungu ni wanaume. Lakini ukisoma Biblia kwa undani, wanawake walimtumikia Mungu pengine kuliko hata wanaume. Lakini kwa sababu ya mfumo wa jinsi ambavyo Biblia imeandikwa, wale wanawake wengi hawaonekani. Lakini ni kwa nini hawaonekani? Kwa sababu wanawake wengi wanaunganishwa, wamefungamanishwa na anguko la dunia na makosa yaliyofanyika mpaka wanadamu wote wakawa wa dhambi. Kwa hiyo mimi nikajifunza ya kwamba ili dunia iwe nzuri tunahitaji mwanamke, lakini pia ili dunia iharibike tunahitaji mwanamke. Je, mwanamke ni nani? Je, sisi tunaweza tukamtumia mwanamke kwa makusudi ambayo Mungu aliyapanga tangu asili aifanye ile kazi aliyoitiwa? Ni ukweli usiopingika. Siku moja nilikuwa ninafundisha habari ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, nikakwambia Roho Mtakatifu ni msaidizi, lakini ni msaidizi ambaye ana nguvu kuliko wale wanaosaidiwa. Na nikakwambia mimi nikiwa natafuta msaidizi, personal assistant, basi nitajitahidi nipate angalau mtu ambaye kuna vitu, baadhi ya vitu ananizidi. Kuna vitu ambavyo atakuwa ana akili fulani ya kukumbuka ambavyo atakuwa ananikumbusha. Ikibidi kuna vitu anavijua atakuwa ananielekeza ya kwamba mzee, najua wewe ni bosi, lakini kwa habari ya jambo hili huwa hawaendi hivi, huwa wanaenda hivi. Ukimsikiliza huyo, kuna mahala ambako utakwenda watu wengine hawawezi kufika. Kwa hiyo wakati Mungu alivyoona Adamu Amebananishwa na mambo mengi, akawaza huyu jamaa kuna siku atasahau hata kula, akamletea msaidizi. Ile akikuona umebanana sana, akwambie leo umebanana sana, kaa chini hapa ule. Huwa nawaza mchungaji wangu, yani waga nawaza tu, dunia bila wanawake ingekuwaje? Dunia bila wanawake, dunia ingekuwaje? Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 8. Kama umefika pale nisikie amen. Kitabu cha Luka sura ya 8. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Huyu anayeongelewa hapa ni nani? Yesu. Biblia inasema akawa anazunguka zunguka kwenye miji. Yaani kazi yake ilikuwa akifika asubuhi kwenda mitaani kushuhudia mitaa mbalimbali na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara, thenashara ni wanafunzi. Yaani na wale wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Biblia inaniambia wakati Yesu anazunguka anahubiri habari za ufalme kwenye miji na vijiji mbalimbali, huko njiani akakutana na wanawake kadha wa kadha. Mmojawapo wa wanawake anayetajwa ni Mariamu Magdalena, ambaye huyu mama amefungwa na kifungo kizito. Pepo 7 wako ndani ya mtu mmoja. Yaani pepo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wapo wamemfunga. Na inawezekana kila pepo alikuwa na kazi yake. Mwingine amefunga uchumi, mwingine amefunga miguu, mwingine amefunga kibali, mwingine ameigeuza sura yake, mwingine ameafunga macho asione fursa, mwingine amefunga hata kinywa, hawezi kuongea na mtu, mwingine amefunga tu uso ameugeuza, akifika kwa watu hivi anaenda kuuza biashara, anaonekana kama kikongwe kizee fulani hivi. Kwa hiyo pepo 7 kila mmoja ana kazi yake mle ndani. Akiwaza asubuhi nataka kwenda kazini, kuna pepo wa kufunga miguu, hakuna kwenda. Kuna pepo mwingine wa kuleta tu magonjwa, mpaka wanafika 7. Kwa kila mmoja bila shaka ana kifungo chake, kwa sababu shetani akitaka kukufunga pepo mmoja anatosha kukufunga kifungo kimoja. Ndio maana yule rafiki yetu wa ng'ambo ya Wagerasi alikuwa amefungwa na jeshi, kwamba vyote, yani vitu vyote vimefungwa, mpaka nyumbani hakai, anakaa makaburini. Kuna pepo maalum wa kukata minyororo, kuna mwingine maalum kwa ajili ya kukata pingu, kuna mwingine kazi yake ni kupiga kelele. Pepo akitaka kupiga kelele, kuna mmoja yuko maalum kazi yake ni kupiga kelele. Huyo hajuagi kukata pingu, hajuagi kukata minyororo, hajui kujikatakata kwa mawe, anajuaga tu kupiga kelele, lakini wapo. Kwa tunajifunza ya kwamba pepo wale wako organized, lakini pia wanafanya kazi specific kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo huyu dada ambaye ni mwanamke ambaye ninamwangalia leo na somo langu liko hapo, wito wa mwanamke, amefungwa na pepo 7. Sasa Biblia inasema Yesu alipokuwa anazunguka zunguka akakutana na wao wanawake kadha wa kadha. Kwa hiyo huyu mmoja anachukuliwa kuwa kama mfano. Amen. Anasema wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa, yaani kila pepo mmoja analeta kaugonjwa kake, wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, Na mwingine anaendelea kutajwa kwenye mstari wa 3, na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimtumikia nani? Yesu kwa mali zao. Kwa hiyo Biblia inanionyesha ya kwamba kuna na mwanamke kabisa mmoja, ni mke wa mtu mmoja mkubwa mjini, lakini naye amefungwa na pepo, na yeye ana magonjwa ambayo yaligharimu Yesu akutane naye amfungue. Nikajifunza ya kwamba unaweza ukakaa unaishi kwenye nyumba nzuri, mume wako ana kazi nzuri, munaendesha gari nzuri, munaishi mtaa mzuri uzunguni, nyumba la kifahari, lakini nyumbani magonjwa, lakini nyumbani vifungo. Ndio maana jioni ya leo Bwana ametutuma, Bwana amenituma, Bwana amekutuma wewe ili mwanamke mmoja afunguliwe, kwa sababu kuna kazi maalum ambayo Bwana amempa mwanamke kuifanya baada ya kufunguliwa kwenye vifungo vyake. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, mwanamke yote aliyefungwa ambaye alikusudiwa ya kwamba atamtumikia Bwana, vifungo vile vikatike kwa jina la Yesu. Nikagundua ya kwamba kupitia mstari huu ya kwamba shetani hafungagi. Hebu sema, shetani hafungi mtu bila kuwa na kitu cha thamani ndani. Kwa hiyo kumbe hawa wanawake waliletwa duniani, kazi yao ni kuifanya kazi ya Yesu Kristo iwe rahisi. Kazi yao ni kulifanya kanisa lisonge mbele. Kazi yao ni kuwatia watumishi wa Mungu moyo. Kazi yao ni kwamba wafanye biashara, wapate fedha ili kanisa lijengwe, falme za dunia zigeuzwe kwa falme za mwana kondoo. Lakini kabla hawajakutana na Yesu wamefungwa. Wakienda kutafuta fedha hawapati, wakienda kazini wanakimbizwa, kazi wanafukuzwa, unakwenda huku unapigika, ukikaa nyumbani magonjwa, hawezi kufanya biashara. Lakini Biblia inaongelea huyu Mariamu Magdalena kama mwanamke mmojawapo aliyekuwa na biashara, ambaye ndiye wa kwanza kununua mafuta Mariamu ya thamani kubwa, na akamimina kichupa kizima kichwani kwa Yesu. Akamimina kichupa kizima kichwani kwa Yesu mpaka watu wakagafilika. Wapenda fedha wakaanza kusema, mbona huyu anachezea resources? Why are you wasting resources? Such an expensive perfume, you are pouring it on only one person. Unamimina mafuta haya ya thamani kichwani kwa mtu mmoja. Mariamu hii ya thamani ingeuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini. Yesu akasikiliza akasema, like seriously? Mimi nipo leo, kesho sipo. Lakini maskini mnao siku zote. Tafutani njia nyingine ya kupata hela kwa ajili ya maskini. Hawa nimewafungua ili walijenge kanisa. Hawa nimewafungua ili waujenge mwili wa Kristo. Hawa nimewafungua ili wauboreshe mwili wa Kristo. Na Yesu anawaambia amepaka mafuta haya kwa ajili ya maandalizi ya maziko yangu. Ya kwamba huyu mwanamke amefanikiwa, kazi yake ni kuboresha mwili wa Kristo. Huyu mwanamke amefanikiwa, kazi yake ni kuandaa mwili wa Kristo kwa ajili ya kuchukuliwa na Bwana. Huyu mwanamke amefanikiwa, kazi yake ni kuupamba mwili wa Kristo. Lakini amefungwa, pepo saba wako ndani. Biblia inamchukulia huyu, lakini anasema kulikuwepo na Yohana, ni mwanamke wa wakili wa Herode. Unawaza ni mwanamke, ni mke wa mtu mkubwa sana katika nchi, lakini naye amefungwa, anahitaji msaada. Ninajifunza ya kwamba pepo hawaangalii sura ya mtu, wakitaka kumfunga wanafunga tu. Lakini kwa nini wanawake wanafungwa sana? Kwa sababu wanawake wameandaliwa na Mungu specifically kwa ajili ya kuboresha kanisa. Wameandaliwa na Mungu specifically kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ndio maana ukiangalia kuanzia mwanzo madili mengi Mungu alikuwa anafanya na wanawake. Tuliona jana mama ametufundisha, anasema Rebeka akafanya dili na Mungu. Ameenda anasikia maumivu. Mzee Isaka yeye yupo tu anaendelea na mambo yake.
Mwanamke anauma, anamwambia vumilia tu, unakaribia kujifungua. Rebeka akaamua jambo hili sio la kawaida. Anasema kama kuzaa ndio hivi, kuzaa haifai. Akaenda kumuuliza Bwana, mbona nasikia maumivu? Bwana akamwambia maumivu haya yanasababishwa na mataifa mawili yaliyoko tumboni mwako, na mataifa haya yatafarakana kutokea tumboni. Mkubwa atamtumikia mdogo, na mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Rebeka katoka pale, anajua nina maumivu, lakini nimebeba mataifa. Ninaomba mwanamke mmoja jioni ya leo ambaye atapata ufunuo wa Roho Mtakatifu, ili yale mambo ambayo unayapitia ujue ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba kama mwanamke, kwa sababu shetani huwa hatesi mtu ambaye hana chochote. Ukiona wanakufukuza sana, kuna kitu ambacho kiko ndani. Ukiona wanakupinga sana, kuna kitu kiko ndani. Ukiona wanakukimbiza kimbiza, kuna kitu kiko ndani. Ukiona wanakutukana tukana, kuna kitu kikubwa ambacho kiko ndani, na hicho kitu kinahitajiwa na kanisa. Ndio maana wanakuwinda sana, ndio maana wanakupiga vita sana, ndio maana wanakutukana sana, ndio maana wanakuharibia sana. Lakini jioni ya leo nimesimama kama sauti ya Bwana ya kwamba yeyote aliyeitwa na Bwana, ambaye anakwenda mahala ambako Bwana amemwita ili amtumikie Mungu, huyo mtu lazima atamtumikia Mungu, na vifungo vyake havitamzuia. Jioni ya leo vifungo havitakuzuia, vifungo vya mwanadamu havitakuzuia, dharau yao haitakuzuia, mapigo yao hayatakuzuia, matukano yao hayatakuzuia, kwa sababu tunajua walikuwepo wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa wamefungwa na pepo, waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Yesu akawafungua. Wakati Yesu anaendelea na huduma yake, na wale wanawake wapo wanamsaidia, wanawake wanamtumikia kwa mali zao. Ni jioni ya kujua leo ya kwamba kama kuna mwanamke aliambiwa ya kwamba hautamiliki fedha, mimi ninataka nikutangazie jioni ya leo ya kwamba wote waliosema watakuwa waongo, atabaki Mungu wa kuaminiwa, atabaki Mungu kuwa wa kweli, atabaki Mungu wa kutumainiwa, atabaki Mungu wa neno lake kuaminiwa, ya kwamba wanawake wa nyumba ya ufufuo na uzima, kwa sababu wameitwa na Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kugeuza falme za dunia kuwa falme za mwana kondoo, basi mali inawahusu, mali inawahusu. Kama kuna mwanamke ndani ya nyumba aseme amen, na wewe mwanaume uliyeko ndani hapa sema amen kwa jina la Yesu. Ya kwamba Yesu akajua ya kwamba jambo la kwanza hawa ni kuwafungua, mali itakuja tu. Na mimi leo ninaagiza kwa damu ya mwanakondoo, yeyote aliyefungwa ninakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Vifungo vya aina mbalimbali, vifungo vya magonjwa, vifungo vya pepo, vifungo vya kushindwa, vifungo vya kuharibikiwa, vifungo vya kila aina, nyumbani, kazini, kwenye biashara, barabarani, mahala popote, kwa jina la Yesu, vile vifungo lazima viachie. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe umewekwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Anasema hao walipokwisha kufunguliwa wakawa wanamtumikia Yesu kwa mali zao. Majeshi, majeshi. Lakini ukumbuke maandiko yananiambia na wale tenashara walikuwa na Yesu. Tenashara wote walikuwa wanaume, kulikuwa na mtume mwanamke. Lakini hawa mitume walikuwa wanajua asipokuja Mariamu Magdalena imekula kwetu. Yaani mnaenda kwenye huduma, mnajua kabisa tukirudi tukikuta Mariamu Magdalena amesafiri tumekwisha. Nini? Mungu aliweka mgawanyo huo ya kwamba ninyi wanaume zungukeni na Yesu, lakini mwisho wa siku mkirudi hapa kambini mkute Mariamu Magdalena ameleta wali na maharage, mkute Mariamu Magdalena siku hiyo amewanunulia samaki, mfanye kasherehe hapo. Majeshi, majeshi. Swali langu leo, wako wanawake ambao wako wapi wanawake ambao wana wito huo, ambao wanajua kabisa ya kwamba mimi nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kuboresha mwili wa Kristo, kwa ajili ya kutunza mwili wa Kristo, kwa ajili ya kufanya injili iende? Ni wangapi ambao wanajua jambo hilo? Jioni ya leo nimetumwa na Bwana ili nikufungue masikio. Wanaume, msione wivu.
Kwa sababu wanaume tulishafikiriaga kwamba sisi ndio wakufanya. Hata tenashara walikuwa na Yesu. Biblia inasema mstari wa kwanza hapo kwamba Yesu akaenda kwenye vijiji vyote na tenashara walikuwa naye. Matenashara wote wanaume wanatembea na Yesu. Ikifika kwenye njaa inauma, hawana. Udhibitisho ni huu hapa, ya kwamba siku moja tanashara wameenda kwenye mkutano wa Yesu, alikuwa na crusade. Wamefika kwenye mkutano na tenashara wapo. Yesu amekaa na watu, amehubiri kwenye mkutano siku tatu nyikani, kwenye mkutano wa nje uwanjani. Siku ya tatu Yesu akasema hao watu wana njaa. Kwanza wanafunzi nafikiri ndio walienda kumwambia Yesu, Bwana, waacha hao watu wakale. Yesu akamwambia sijamalizana nao, wapeni chakula. Lakini kimsingi inawezekana hawa tenashara wenyewe pia walikuwa na njaa, wanawaza huyu ticha tumshtue, la sivyo ibada hii itaenda mpaka saa 4, tumkumbushe. Watu wengine jamani wanaenda mbali, mchungaji tumkumbushe. Yesu akawaambia hawa watu sio issue tu ya mbali, leo pia hawaondoki, wape msosi. Jamaa aliyekwenda kumwambia akang'aka, ha, msosi, hela yote ya kulisha hawa watu tutaipata wapi? Lakini jamaa wakakumbuka, huyu bwana miujiza anaweza akafanya kitu. Wanamwambia hatuna kitu, ila kuna mtoto ana samaki wawili na mikate. Wewe Petro, kwenye mkoba wa mtoto ulikuwa unafanyaje mpaka ukaiona mikate? Na bila shaka mama alikuwa anajua ya kwamba mtoto wake atachelewa, amemwekea mikate yake ya kula, ya kwamba kila siku kipande cha samaki na mkate mmoja, hata kama mkutano ukienda siku 5, ili mtoto awe na mikate ya kula siku 5, ambayo bila shaka hilo jambo lilifanywa na mwanamke, kwa sababu mitume, tenashara, marafiki zangu, my brothers, wenyewe wameenda nyikani hawajakumbuka hata kwenda kununua mikate, na hata kama wangeenda kununua hela yenyewe wanayo. And these church boys, they don't care, yani wakiambiwa tu twende walishakimbia. Lakini akina Mariamu Magdalena wakiambiwa twendeni, wanawaza kwani tutakaa siku ngapi? Je, tutahitaji chakula gani? Je, twende nacho kabisa na majiko tukapikie kule kule, au tukipike twende nacho? Je, baada ya siku 3 hakitakuwa kimeharibika? Je, hakitahitaji kupashwa? Hiyo ni kazi ya Mariamu Magdalena, ni kazi ya akina Suzana, kazi ya akina Yohana mkewe Kuza, na wanawake wengine kadha wa kadha. Lakini we brothers, if we are told let's go and preach the gospel, we just go and we don't know what we're going to eat tomorrow. And this is a problem. That's why we need our ladies. Ndio maana tunahitaji dada zetu na mama zetu, and tunahitaji wanawake. Kama kuna mwanaume anabisha, uje nikupe mic, unionyeshe kwa vidhibitisho. Hebu nikuonyeshe kitu kingine ambacho pengine unakijua ila hujawahi kukizingatia. Majeshi, majeshi. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Luka tena, sura ya 24. Luka sura ya 24. Nenda chini mpaka mstari wa 20. Mstari wa 19, Yesu amekutana na watu wanatembea wanaenda Emmaus, akawauliza, mnaongea habari za nini? Mstari wa 19 akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewaokoa Israeli. Zaidi ya hayo, Yote leo siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Mstari wa 22 tusome kwa makini. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Hawa ni wanaume, the brothers wenyewe wanaenda wana discuss, hey, yani jamaa hawa, yani walipomtenda mwalimu wetu, yani wajamaa hawana habari. Yesu anajiunga nao, anawauliza kwani mnaongea nini? Wanamwambia kwani wewe ni mgeni hapa Yerusalemu, haujui yaliyotokea? Kwamba hamjui kwamba kuna mtu huyu anaitwa Yesu, Wayahudi walimpiga wakamuua. Lakini cha kushangaza kuna wanawake kadha wa kadha, ni wanawake wa kwetu kabisa, yaani tuko nao, tunaishi nao, yani ni waumu humu kanisani kwetu. Mimi ikanishangaza, wanaume mnisamehe kidogo, ya kwamba mwanamke ana upendo kwa Yesu kiasi kwamba anamfuata mpaka kaburini. Wanaume walishajua Yesu amekufa, imeisha. Wanawake wanasema over his dead body we will go with him, tendeni makaburini tukaangalie mwili wake. Mama amekufa, mwache. No, nataka kwenda kupaka mwili wake mafuta. Kama umekaa na mwanamke mwambie salute for your love. I salute you ladies for your love. Ya kwamba wanaume hao, unajua walikuwa tenashara juzi tu, lakini Yesu alipokufa walishasahau na kwamba alisema mimi siku ya tatu nitafufuka. Pamoja na kwamba kitendo cha kwenda kaburini kwenda kuutafuta mwili siku ya tatu bado ilikuwa ni tatizo, lakini haikuwa tatizo kubwa kama kujifungia ndani na kusahau. Wanawake wanasema basi twende, leo ni siku ya tatu, twende tukaupake mwili wake mafuta ili atakapofufuka mwili wake bado uwe uko fresh. Wanaamini ya kwamba tukiendelea kupaka mafuta atarudi, ataingia ndani. Wanawake wanamtumikia Yesu hata akiwa ameshakufa. Wanawake hawa ndio waliotokewa na malaika, wanaambiwa mbona mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Ameshafufuka. Na wanatuma ujumbe na malaika ya kwamba nenda kwa wanafunzi wake mkawaambie ya kwamba amewatangulia Yerusalemu kama alivyosema. Wanawake wanamtumikia Yesu kwa mali zao akiwa hai mpaka akiwa amekufa, akiwa amekufa mpaka akiwa amefufuka. Amen. Hebu mwambie mwenzako, wito wa mwanamke ni wa tofauti. Wito wa mwanamke wa tofauti kabisa. Mimi mwanzoni nilikuwa sielewagi ya kwamba watu wakija ibadani wengi waliofungwa ni wanawake. Unawaza mbona kila ukikemea pepo wanawake ndio wamefungwa? Sasa wataachaje kufungwa kwa wito wao walionao mkubwa hivyo? Majeshi, majeshi. Kwa hiyo siku hizi nimebadilisha kabisa. Yaani ukimwona mwanamke, ukiona amefungwa, naona tajiri ndani. Nikiona amefungwa, naona mtumishi wa Mungu ndani. Nikiona amefungwa sana, vifungo vyake vimefungwa sana, yaani amefungwa sana, najua kuna kitu kikubwa ambacho kimo ndani. Kuna karama ya kumtumikia Yesu imo ndani, ndio hiyo inayowindwa. Ukiona watu wanampinga sana, ujue Mafarisayo wanapinga kumiminia Yesu mafuta. Kwa hiyo wanaume, yaani tukiona wanaume wengi hawana vifungo na wanawaza sisi tuna share na Mungu. Hauna share na Mungu, ni kwamba tu wito wako ni tofauti. Majeshi, majeshi, wanaume bado mnanipenda? Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 4. Na nataka niishie kwenye hilo andiko alafu tutakwenda kuomba. Wanawake wanaonielewa sema amen. Ya kwamba wanawake wameletwa duniani specifically Ya kwamba Mungu anamleta mwanamke kanisani na kumfungua vifungo vyake, lengo lake ni kumtumikia Mungu. Kwa ukiona mwanamke yoyote amefungwa, don't take it in granted. Usichukulie kirahisi tu. Ukiona mwanamke yoyote anateseka, anateswa na mume wake, anateswa na jamii, anateswa na ndugu zake, anateswa na ulimwengu, ujue ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani ambacho hicho Mungu alikileta duniani, lengo lake akitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Sasa kile kinawindwa. Nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 4. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kidogo pale nitakapoishia tutaomba, alafu baadaye tutaendelea tena siku nyingine. Waamuzi sura ya 4 mstari wa kwanza. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekuwa katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake. Kwa kuna watu wana wa Israeli walikuwa kila akipita mwamuzi mmoja wanajisahau, wanatenda dhambi tena. Na kila wakati walikuwa wakitenda dhambi, Mungu anainua taifa moja linaanza kuwatesa mpaka wamlilie Mungu. Kwa tunajiuliza, kwa nini watu wa Mungu tuishi kwa staili ya kuteswa na adui ndio tulie mbele za Bwana? Kwa nini mpaka tumuone Sisera ameingia mpaka chumbani amepiga watoto wetu ndio tuanze kumkimbiza? Kama watu wa Mungu, mimi nataka leo niwatie changamoto. Usisubiri mpaka mambo yaharibike ndio uanze kuomba. Ndio maana mimi nikawaambia kwenye kanisa hili tutakuwa tunafunga na kuomba. Na leo nichukue nafasi hii nitangaze mfungo unaokuja. Ninajua Pasaka itakuwa tarehe 9, si ndio eh? Halo? Majeshi, majeshi. Mbona mnaonekana kama mko kwenye Kwaresma? Wenzenu wako kwenye Kwaresma, wapole. Waga naita upole. Si upole wa Kichina, sijui wa plastiki, ya kwamba Kwaresma ikiisha ule upole wote unaisha. Kwenye baa tunaongezeka, tunakuwa wengi. Na tulikuwa tumefunga. Kwani tusingefunga alafu tukimaliza tukaamua tu yani kuendelea na Bwana? Sasa hivi wenye baa zao na wenyewe wamefunga Kwaresma na wanafunga kwa uangalifu ya kwamba biashara isije ikafa wakati huo Kwaresma, na kupigia wateja simu kuhakikisha kwamba siku ya Pasaka tukimaliza Kwaresma biashara itaenda juu. Ni nini? Mfungo wa aina fulani hivi ambao unataka kuonyesha watu, lakini si hatutaki kufanya hivyo. Sisi kama vile alivyofanya Ezra. Nikakwambia Ezra alikuwa na safari. Alipofika kwenye kijito cha Ahava, akapiga kambi, akawaelekeza watu wote wafunge na kumwomba Mungu ili awaonyeshe njia ya Mungu iliyonyooka isiyokuwa na maadui. Na anasema Ezra, napenda sana Ezra sura ya 8 ile mstari wa 31. Anasema tulifanya hivyo ili tumuulize Bwana kwa sababu tuliogopa kurudi kwa mfalme kwenda kumwomba farasi na magari na askari, kwa sababu tulishamwambia Bwana atatusaidia. Kwa mimi nichukue nafasi hii ya kwamba wakati robo ya kwanza ya mwaka huu inaisha, tutapiga kambi kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 mpaka siku ya Pasaka ile tarehe 9. Tutakuwa tunafunga na kumwomba Mungu atuonyeshe njia iliyonyooka ya kwenda kule kwenye robo ya pili ya mwaka. Alafu tutaingia robo ya pili hiyo kwa ushindi mkubwa sana. Wakati huo tukiwa tunakumbuka ya kwamba mwishoni mwa mwaka tunatakiwa Bwana au ametupa hela Isiyopungua milioni 100 kwa ajili ya kununua kiwanja cha kanisa. Wenye imani semeni amen. Wasiokuwa na imani na nyinyi semeni amen. Hawapo, waga hawaishi humu, waga hawajagi humu. Ukimwona mtu yuko humu unajua anaamini Bwana. Amen. Amen. Na jambo hilo ni jepesi mbele za Bwana. Why? Kwa sababu mimi ninaamini sana Mungu wa shilingi 1 ndio Mungu wa shilingi 10, ndio Mungu wa shilingi 100, ndio Mungu wa 1000, ndio Mungu wa milioni, ndio Mungu wa milioni 10, ndio Mungu wa milioni 100. Ni tofauti zetu tu za kuamini. Unaamini kiasi gani ndio Bwana anakupa hicho hicho ulichokiamini. Amen. Kwa hiyo ukimfuata Bwana ukamwambia unataka kikubwa, anakupa kikubwa. Haleluya. Wanaoamini milioni 100 baada ya mwaka huu sema amen. Amen. Nikakwambia viwango vyetu vitabadilika tukishanunua kile kiwanja. Aliyekuwa anaishi kwenye 100,000 alikuwa anaishi kwenye milioni, alikuwa anaishi kwenye milioni, unazishika 700,000, 800,000 hivi, utaenda kwenye milioni 7, milioni 8, yatakuwa ni maisha yetu tu ya kawaida. Turudi kwenye Waamuzi. Kwa hiyo mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na mfungo usiopungua siku 7. Kama kawaida yetu sisi tunafungaga kwa raha zetu. Kwa hiyo utakuwa unapiga maji ya kutosha ili uwe na afya nzuri. Ukijisikia nguvu zinakuishia ishia somewhere kwenye saa 9 hivi, unachukua kichupa kidogo cha Pepsi unakipiga, alafu unakuja kwenye maombi. Amen. Nikwambie kitu, sema eh. Kufunga huku tunakofunga, tunafunga tu kwa raha zetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaye baba ambaye alishafunga mifungo ya siku 40 ambazo hazina idadi. Baba yetu alishawahi kufunga mpaka akashindwa kutembea, anabebwa mgongoni. Sasa leo hii sisi watoto wake tunahitaji kufunga mpaka tubebwe mgongoni? Tunafunga kwa raha zetu tu. Tunafunga kwa raha zetu tu. Bwana, hebu safari hii kwenye kota hii, hebu tuambie kinachokuja. Na tunaweza tukaamua tukafunga tu. Hebu nena na baba yetu atupe mwelekeo kota hii. Kwa raha zetu tu. Hebu mwambie mwenzetu kwa raha zetu tu. Lakini pia sisi tunatumiaga mfungo kama njia mojawapo ya kupata afya. Leo mtu mmoja nikashangaa sana akasema, baba, mfungo jamani, tumenenepa sana. Nikasema, yaani sisi tumenenepa mwilini na rohoni. Na kama huo unene wangu na kijitambi changu, siku hizi na mimi nina kijitambi. Na hiki kijitambi changu kama akiniletei magonjwa niko vizuri, ni sawa tu. Lakini ninakiahidi kabisa ya kwamba kitaisha. Kinahitaji siku 4 tu, siku ya 7 kilishaondoka, si ndio eh? Lakini ninachojaribu kusema sio kuhusu watu kunenepa mwili, ni kupata mwelekeo wa kutoka kwenye robo ya mwaka wa kwanza kwenda robo ya pili. Kujipima tumefanikiwa kiasi gani, je, tunataka kwenda nini? Kwa sababu nilikwambia kama mtu wa Mungu, kama hauwezi ukafika mahali ukaweka kituo ukafanya assessment, unaweza ukafikiria ya kwamba unakwenda mbele, kumbe unarudi nyuma. Amen. Kwa hiyo wanawake wa neno tujiandae, wanawake wenye kujua kuomboleza tujiandae. Tunataka tuone watu machozi yanabubujika, tuone kanisa linasonga mbele. Amen. Turudi kwenye Waamuzi sura ya 4. Hilo tangazo ukae nalo vizuri na ulifanyie kazi. Kwa tunaona kwenye mstari wa pili, Bwana akawauza wanani? Akauza wana wa Israeli, akawauza kwa mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Mstari wa 3, mstari wa muhimu sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Ni lazima tukubaliane ya kwamba mtu ukiwa unaishi kwenye matatizo, hata kama ni mwaka mmoja, ni muda mrefu sana. Lakini hao watu wameishi kwenye mateso na makandamizo na maonevu na mateso ya amiri jeshi wa jeshi la Yabini Kwa muda wa miaka 20. Muda wa miaka 20 ni kwamba watoto waliozaliwa wakati Yabini anawatawala na Sisera anawaonea, huyo mtoto amefika chuo kikuu, ni mtu mzima, ana miaka 20. Ni mtu ambaye serikali, kama ni serikali ya Tanzania, ilishampa pasipoti, ilishampa leseni ya kuendesha gari, ilishampa kitambulisho cha taifa, ana kila kitu kama mtu mzima. Lakini hawa wako kwenye mateso. Na mtu akiwa kwenye mateso, kuna vitu huwezi kuvifanya. Unapanga ya kwamba nataka kuanza biashara, anakuja Sisera na magari yake anabomoa. Kijana anapanga ya kwamba tutafunga ndoa mwakani, anakuja Sisera na magari yake anamuua huyu kijana. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso makubwa sana. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hawa watu muda wote wa miaka 20 walikuwa hawajamlilia Bwana. Ninataka nione watu ambao wamechoka kuonewa, ambao wanaweza wakamlilia Bwana mpaka Bwana akainuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi akasema nenda akawasaidia hao watu. Na wakati Mungu akisikia kilio cha mtu, anatuma mwanadamu, anatuma mtu, mtu kabisa, mtu kabisa. Hanaga tabia ya kutuma malaika kwa ajili ya kuja kujibu vilio vya watu, hanaga hiyo tabia. Mstari wa 4, hebu sema pamoja na mimi, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Kwa hiyo hao watu wanapokuja kushtuka ya kwamba tunamhitaji Bwana, aliyekuwa mwamuzi wao alikuwa mwanamke. Mwanamke makini sana. Kwa nini nasema mwanamke makini? Hebu sikiliza hili. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora. Yaani huyo mwanamke ana kamti kake, anakaga chini pale wakati anaamua watu. Wanakuja wanaume, wanakuja wanawake, wanakuja vijana, wanakuja wazee, wanaamuliwa na mwanamke. Wakati huo ilikuwa mtu akiwa ndiye mwamuzi, kila mtu lazima uende kwake. Hata kama mwamuzi huyu ni mtoto mdogo, lazima muende kwake tu kupata mashauri ya Bwana. Kwa hiyo Biblia inaniambia naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Nani? Debora, nabii mke. Watu wote wanakwea kwenda kwa huyu mwanamke kuamuliwa, kupewa mashauri ya Bwana. Mstari wa 6, huyo nani? Debora akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kadesh Naftali, akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zabuloni? Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami. Baraka ni mwanaume, amepigwa vita mpaka anaogopa. Saa hizi mwanamke ndio anamkumbusha nabii huyu, mwanamke anamkumbusha ya kwamba Bwana alishasema wewe ndio ukatafute watu 10,000 na akakutajia na makabila unayotakiwa kwenda nayo. Mbona hufanyi jambo hilo bado watu wanateseka? Ya kwamba kumbe kuna maamuzi, kuna ufumbuzi, kuna majukumu ambayo Mungu ameyaweka mikononi mwako, usipoyafanya Bwana hataingilia. Kuna vitu ambavyo Bwana ameelekeza uvifanye kwa ajili ya watu wako, usipovifanya Bwana hataingilia. Na jinsi Bwana alivyokuonyesha ya kwamba yeye, he is not a respecter of persons, akamuinua mwanamke awe nabii, anaongoza wanaume. Baraka anaambiwa, unakumbuka Bwana alisema, ndio anashtuka, nilikuwa natakiwa kweli niende, ila mama nikwambie jambo. Unasemaje mtumishi wa Bwana? Naomba uende na mimi. Nini? Baraka mapema kabisa anaitambua neema iliyoko juu ya nabii Debora ya kushinda vita. Anajua kama Debora wewe ndio uliyeambiwa na Mungu, Basi kuna neema fulani iko juu yako ambayo watu wakienda na wewe, wewe ukitutangulia mbele, hiyo vita tutashinda bila kuangalia kama ni mwanamke au mwanaume. Na anayesema maneno hayo ni mwanaume. Je, mwanaume awe alikuwa anaogopa? Inawezekana anaogopa, lakini alikuwa mjeshi huyu, ameshaambiwa ya kwamba wewe ukikusanya watu, mimi nitakuvutia Sisera. Umeona, utaratibu wa Mungu ni huu hapa, ya kwamba kuna vitu ambavyo tunasubiria yeye afanye, kumbe na yeye anatusubiria sisi tufanye. Ya kwamba alishamwambia ukienda kuwakusanya watu 10,000, kazi ya kumvuta Sisera na magari yake ya chuma ni ya kwangu mimi pamoja na askari wake. Ya kwamba Mungu anasema ukifanya 1, 2, 3 ndio mimi nitafanya. Kwa hiyo Debora anamwambia Baraka, hukumbuki kama Bwana alisema? Na Bwana hatafanya hatua inayofuata mpaka wewe utakapokuwa umefanya sehemu yako. Inawezekana sehemu yako ni kumlilia Bwana tu, kama walivyofanya hao watu. Wanasema ilipofika mwaka wa 20 wakaona tumeteseka sana, wakamlilia Bwana. Bwana akasema hiyo ni hatua ya kwanza. Walipolia akatuma ujumbe akasema kamwambie Baraka, sio mtu mwingine yeyote, sio Debora. Debora yeye ni nabii tu. Akaambiwa kamwambie wewe nabii, kamwambie Baraka aende kwenye ukoo wa Naftali akusanye watu 10,000. Alafu mimi akishawakusanya hao, mimi nitamvuta Sisera, nitamleta mpaka kwenye kijito ambako mtamchinja. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie fanya wajibu wako kwanza. Sababu Mungu anataka kufanya, lakini Baraka yupo tu amejificha kule. Baraka yupo analalamika, mateso haya mpaka lini? Lakini kumbe Bwana alishamwambia cha kufanya. Je, ni mara ngapi ambao tunaambiwa na Mungu mambo ya kufanya, tunasubiria bado mtu mwingine atukumbushe? Je, tulishaambiwa mambo mangapi tumeyafanya, au tunamlalamikia tu Bwana kwamba hajafanya? Mimi nataka jioni ya leo nikwambie ya kwamba Bwana atafanya kwa mkono wa mwanaume au mkono wa mwanamke, lakini ni lazima yule anayetaka kufanyiwa afanye kwanza wajibu wake, afanye kwanza sehemu yake. Debora mwanamke anamwambia Baraka ya kwamba Bwana alishasema habari ya kumvuta kuja kwenye kijito cha Kishoni ni kazi ya Bwana, lakini wewe kazi yako ni kuwakusanya watu. Hebu mwambie mwenzako wakusanye watu kama ulivyoelekezwa. Mwambie fanya kama ulivyoelekezwa na Bwana. Na mimi ninaomba neema ya kutenda kama Bwana anavyotuelekeza kwa jina la Yesu. Mstari wa 8, Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Alichokuwa anakisema Baraka, anasema kwa sababu wewe kwenye swala hili ndio Bwana alikwambia wewe unamwakilisha Bwana. Ukienda na sisi, Bwana ameenda na sisi. Ukisema wewe, Bwana amesema na sisi. Na bila Bwana kwenda na sisi, sisi hatuwezi kutoka hapa. Huyu mtumishi wa Bwana, watu wanamuona mwanamke, yeye Baraka ana macho ya tofauti. Anamuona mwakilishi wa Bwana, anamuona kabisa yeye ni Bwana, anamuona kabisa Mungu akiwa anatenda kazi ndani yake. Anamwambia ukienda na sisi, akiwa ana maana halisi in context ya kwamba wewe ukienda na sisi Mungu ameenda na sisi. Wewe ukitembea hatua kwa hatua na sisi, Mungu ametembea hatua kwa hatua na sisi. Ukisema neno wewe, Mungu amesema. Kwa hiyo sasa safari umeshasema, Bwana amesema, ndio tumesikia, lakini tunataka Bwana aende na sisi. Ninaomba Bwana aende na wewe jioni ya leo. Kama kuna mtu anataka kuchukua hatua yoyote, inaweza ikawa ni hatua ya hatari, kuna hatari nyingi ziko kule mbele. Inaweza ikawa ni hatari ni hatua ya ushindi, kuna ushindi mkubwa kule mbele. Inawezekana ni hatua ya biashara, kuna biashara kubwa kule mbele. Inawezekana ni hatua ya heshima, kuna heshima kubwa Kule mbele, lakini hiyo heshima haifai kama usipokwenda na Bwana. Na mimi kama kinywa cha Bwana jioni ya leo ninakwenda pamoja na wewe, ninakutangazia ukwee uende, ukwee uende kwenye heshima, ukwee uende kwenye biashara, kwa sababu Bwana anakwenda pamoja na wewe, Bwana anakwea na wewe kule, na Bwana atakuvutia adui zako wote ambao walishindana na wewe. Wamekuwa adui wengi ndio, wamekutesa siku nyingi ndio, lakini maadamu umekuja mahali hapa, mimi nimeagizwa na Bwana ya kwamba mimi nikitembea Bwana ametembea, mimi nikisema Bwana amesema, mimi nikiagiza Bwana ameagiza. Ukilielewa neno nalokuambia jioni ya leo, Bwana amesema ukwee, ukwee, kwa sababu atakuletea wale maadui, utawapiga kwa upanga wako, utapiga kwa mkono wako, utawafyekelea mbali. Usiogope silaha zao, usiogope magari yao, usiogope uchawi wao, usiwaogope kwa jina la Yesu. Bwana anasema ukikwea tu mimi ninakuvutia wale. Ninaomba Bwana awavute maadui zetu jioni ya leo, tuwapige kwa upanga wa Bwana. Leo ninashikilia upanga wangu ambao ndio neno la Mungu. Nitawapiga kila adui, nitawafyeka kila adui yeyote atakayekatisha kwenye njia yangu. Mimi ninaye, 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 kwa sababu Bwana atakuwa amemvuta, amemleta kwenye kijito. Kazi yangu mimi ni kuchinja, kazi yangu mimi ni kuwapiga kwa upanga, kazi yangu ni kumkimbiza Sisera yule. Ninataka nisikie mtu mmoja ambaye yuko tayari kumkimbiza Sisera wa maisha yake. Sema amen. Debora anamwambia jamaa, hebu ngoja nikusomee tena. Ninampenda huyu mwanamke. Rekosabashata ya Ramasede. Baraka anakiri kabisa ya kwamba kwenye swala hili wewe ndio mwakilishi wa Mungu, twende pamoja na mimi. Akamwambia nitakwenda. Mstari wa 9, basi akasema, nani huyu? Debora anamwambia hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuua Sisera katika mkono wa mwanamke. Mwanamke mwingine. Yaani ninyi mnaenda vitani, Bwana ameelekeza jambo la kufanya. Ninashangaa sana. Bwana amesema kalete majeshi watu 10,000, lengo kuja kupigana na Sisera. Anasema mkienda peke yenu mtapigana na Sisera na utapata heshima kama Baraka, lakini mimi nikichanganyika katikati yenu, hiyo safari haitokupa heshima, kwa sababu Bwana atamuua Sisera sio kwa mkono wako, kwa mkono wa mwanamke mwingine tu aliyeandaliwa. Leo ninataka nione mwanamke aliyeandaliwa kwa ajili ya kumpiga adui kigingi kitakachopasua uso wake. Ya kwamba ndiyo Baraka umekusanya majeshi, lakini kazi ya majeshi haya sio kumuua Sisera, kwa sababu Bwana ameshaandaa mwanamke wa kumuua Sisera. Kazi yako wewe ni kumkurupusha Sisera akimbie aende kwenye location anayosubiriwa na mwanamke Yaeli kwa ajili ya kupigwa kigingi. Na mimi leo, kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu haijalishi ni nani aliyeua, haijalishi ni nani aliyekurupusha, haijalishi ni nani aliyekimbiza. Cha msingi lazima Sisera apigwe. Cha msingi haijalishi pia umepata heshima au hujapata heshima. Cha msingi ni kwamba kama ni Bwana anafanya, weka mambo yako ya heshima mfukoni, acha Bwana afanye kazi. Na mimi jioni ya leo nimekataa kuigusa heshima ya Bwana kwa sababu nataka Bwana amkimbize adui wa mtu. Alafu kuna mwanamke mmoja yuko mahali hapa ameshikilia kigingi, anasubiria mizimu ikijitokeza, piga kigingi. Anasubiria babu wa ukoo akijitokeza, piga kigingi. Anasubiria bosi mwenyewe wa kazini pale akija, piga kigingi, kwa sababu wanaweza wakawa ni bosi na bado ni kigagu, anaweza akawa ni mjomba ni kigagu, inawezekana kabisa ni shangazi, lakini ndio amekutesa miaka hii yote. Leo ni siku ya kuwavizia na kuwapiga vigingi kwa jina la Yesu. Kwa nini mwanamke ukisikia wanaume wameuawa hakunaga shida? Nenda kapige mabomu uue wanawake na watoto, dunia nzima inapiga kelele.
Unajiuliza, wanaume tuna haki ya kufa? Sio. Ni kwamba hao watu wameumbwa katika hali inayoonekana ya unyonge, lakini Bwana ameweka nguvu mle ndani, nguvu ya kuweza kushika kigingi. Amewekewa nguvu mwanamke ambaye anajua ukiomba maji akakupa maziwa, ujihadhari, kuna kigingi kinafuata. Kwa mwanamke anajua jinsi ya kubembeleza adui, akamuingiza kwenye mtego wake ambao wanaume mnakimbiza tu. Anatakiwa alazwe. Na kazi hiyo ya kulaza wanaijua wanawake. Kuna mwanamke ameandaliwa jioni ya leo. Wanaume sisi tutakuwa tunakurupusha. Tunakurupusha pale, kurupusha hapo, kurupusha hapo, kurupusha hapo. Wanawake wameshikilia vigingi, akijitokeza kigingi, akitokeza mwingine kigingi, akitokeza mwingine kigingi, mpaka maadui wa Bwana watakapokuwa wamekwisha kabisa, wameangamizwa. Kama kuna adui ambaye anabishana na kanisa la Mungu, ajiandae leo kupigwa kigingi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabulon waende Kadesh, wakakwea watu 10,000 wakimfuata Debora, naye akaenda pamoja naye. Kumfuata Debora ni sawa sana kumfuata Bwana, sababu nyayo za Debora ni nyayo za Bwana, anatembea duniani. Anakwenda, mnaenda wapi nyinyi jeshi la wanaume 10,000 mnafuata mwanamke mmoja? Anafuata mwanamke mmoja kwa sababu ameitwa na Bwana, anajitambua yeye ndio wakala wa Bwana wakati huo, yeye ndio kinywa cha Bwana wakati huo. Na mimi ninaomba Mungu akupe kinywa, ukisema watu wakuelewe kwa jina la Yesu. Ukisema hata wanaume wakorofi wakuelewe kwa jina la Yesu. Ukisema maadui zako wakuelewe kwa jina la Yesu. Mstari wa 11, basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake mbali penye mwaloni ulioko Saanaimu karibu na Kedeshi. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima wa Tabori. Sisera akakusanya magari yake kama kawaida, akakusanya magari yake yote. Safari hakuacha magari kambini. Hebu sema, safari hii adui atakusanya silaha zake zote. Lakini anakusanya silaha kwa ajili ya kwenda kuangamia. Kama angejua angeacha mengine akiba. Akayakusanya magari yake yote, na magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye, toka Haroshethi wa mataifa mpaka mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Leo watakimbia kwa miguu, wataacha magari yao kwa jina la Yesu. Akaona kwamba gari inamchelewesha. Mimi huwa nashangaa sana watu wanaojua historia ya vita ya Uganda huwa wanasema Idi Amin alitoroka na gari moja aina ya Jeep. Lakini kwa habari ya Sisera, kwa sababu alikuwa ametekewa na Bwana, kwa sababu magari yake yalishaletwa kwa ajili ya kuangamizwa, akaona gari inamchelewesha, akaanza kukimbia kwa miguu. Ninaagiza maadui zako wakimbie kwa jina la Yesu, wapoteze mwelekeo kwa jina la Yesu, wapigwe, wakimbie, wapoteze mwelekeo, wakimbilie kusikojulikana, na Bwana akiwa anawafuatilia kwa jina la Yesu. Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikilia hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Wanawake wana hekima, anajaribu kumwonyesha kwamba sisi tuna amani, karibu hapa ni nyumbani kwako, hakuna shida yoyote kabisa.
Wakati huo yeye Sisera hajui ya kwamba huyo Yaeli anamwambia hakuna shida, wana urafiki wa muda mrefu, huyo ndio ameandaliwa na Bwana kumwangamiza. Jana nilipenda neno moja lilisema na mama askofu, akasema ukijua ni mapenzi ya Bwana wachome tu. Nani alisikia hilo neno ya kwamba wakija ovyo ovyo, hata kama ni ndugu yako, kaka yako hakuzaliwa naye, dada, mama, baba, shangazi, mjomba, amekuja ukajua ya kwamba ni mapenzi ya Bwana afyekwe na upanga. Mama askofu hakutumia kufyeka, akasema mchome tu. Alikuwa anaelezea nini? Anasema Esau na Yakobo ni watoto wake wote wamezaliwa tumbo moja hili. Mmoja mkubwa Esau, mdogo Yakobo. Lakini mama alishanong'onezwa na Bwana ya kwamba mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa, na mkubwa atamtumikia mdogo, kwa sababu ni mataifa mawili. Ilipofika wakati wa kubarikiwa, mama alimchoa Esau kama vile amjui. Kama maaskofu anasema ukijua ni mapenzi ya Mungu mchome tu. Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea hapa. Yaeli wana urafiki na hii familia ya mfalme Yabini, lakini anajua huyu anawatesa Israeli, kwa akamkaribisha kwake. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Huyu jamaa Sisera akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa akampa maziwa, akampa kunywa. Yaani amempa kabisa chupa, kunywa bwana wangu, hakuna shida, hapa ni amani. Uonapo amani, amani ndio uangamivu unakaribia. Jamaa huyu anamtuma aliyeandaliwa na Bwana kumuua. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu la, hapana. Huyu Sisera anasema eti huyu mwanamke kwa sababu amekuwa mwema, badala ya maji amempa maziwa, akasimame sasa mlangoni, ili askari wakija wanamkimbiza Sisera, waseme yumo ndani. Mwanamke aseme hapana, hayumo, amekimbilia huko. Kumbe mwanamke anavizia jamaa asinzie, ampige kijingi. Ndipo Yaeli, mstari wa 21, ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole. Hebu mwambie mwenzako, mwendee polepole. Kwa nini anamwendea polepole? Kwa sababu mwanamke nguvu za mwili hana, lakini moyo wa kupiga kigingi anao, ujasiri wa kupiga kigingi anao, lakini anajua huyu jamaa akikurupuka usingizini, akinikamata atanining'iniza na ataniua kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke anakwenda polepole. Hebu mwambie, kama umekaa na mwanamke mwambie lazima uwe na hekima ya kwenda polepole. Kuna mambo ukiyaendea haraka haraka yatakuangamiza. Amen. Mambo mengine kwenye familia yako unayaendea polepole, unayanyatia kabisa, yani unaangalia amelala. Je, nipige saa hizi kigingi? Je, nilikolenga ni sahihi? Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine ukiyaendea haraka yatakufanyaje? Yatakuangamiza. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji cha uso, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Na tazama, Baraka alikuwa akimfuatia Sisera. Yaeli akatoka ili amlaki, ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. Kwa hiyo cha kwanza lazima unote ya kwamba Baraka alikuwa anamkimbiza Sisera. Akimpata Sisera angepata heshima sana, Lakini Bwana kupitia kinywa cha Debora alishamwambia ya kwamba nikienda na wewe hii safari hautapata heshima. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atamuua Sisera kwa mkono wa mwanamke. Inanifundisha nini jambo hili? Ya kwamba jambo lolote akilisema Bwana lazima litatokea vile vile. Mambo mengi hayatokei kwa sababu watu wanasikiliza alafu wanayaacha. Kwa nini? Leo mtumishi alikuwa amechemka sana. Kumbe ni Bwana alikuwa anaongea. Mtu wa Mungu akiwa anaongea, anaongea kwa niaba ya Bwana. Ni vizuri kumsikiliza. Ni vizuri ukamwelewa. Kwa jioni ya leo ninataka nione mtu ambaye ana nguvu, tumpige Sisera wa kanisa. Kanisa la Kristo limevurugwa sana. Masisera wamejaa. Watu wanaweza wakajidai tu kinyume cha kanisa. Oh yes. Jinsi ambavyo watu wanajidai ya kwamba wana nguvu wanaweza wakatesa wanawake, ndivyo watu wanawaza wanaweza wakatesa kanisa, kwa sababu kanisa la Kristo ni mfano wa mwanamke, ambayo kanisa hilo leo limepewa kigingi kwa ajili ya kumpiga Sisera wa maisha yake. Kwa kigingi kile kitampiga adui wa Mungu, kitapiga adui wa familia yako, kitapiga adui wa maisha yako, maana ni kigingi kilichoandaliwa na Bwana, kimewekwa kwenye mkono wa mtu aliyeandaliwa na Bwana. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nione mtu ambaye yuko tayari kumpiga Sisera. Sisera wa maisha yake binafsi, Sisera wa kanisa. Maisha yanatupa sababu ya kupambana kila siku. Maisha yanatupa sababu ya kukomesha vilio vya watu wa Mungu. Na kwenye vita kuna akina Baraka wa kukimbiza, kuna akina Debora wa kuongoza, na kuna Yaeli mshika kigingi. Sasa uko kwenye nafasi gani? Jioni ya leo ni kazi yako wewe kutambua ya kwamba mimi nikishakurupusha kuna mtu mwingine ana kigingi atawapiga. Majeshi, majeshi. Kama kuna mtu yuko tayari kuomba nisikie amen. Amen. Hebu simama pale ulipo tuombe. Tunaomba nini? Tunataka kumpiga Sisera. Sisera wa familia, Sisera wa kanisa, Sisera wa biashara. Maana masisera wamejaa everywhere. Sasa kila mtu atamkimbiza kulingana na kwamba ameteswa muda gani na huyu Sisera. Biblia inaniambia wana wa Israeli walikuwa wameteseka miaka 20. Walipomlilia Bwana, Bwana hakutuma malaika kutoka mbinguni. Akamwambia Baraka akakusanya watu 10,000 mumfuate Sisera. Kazi yangu mimi ni kumvuta aje kwenye kijito cha Kishoni. Kutokea pale mtamchinja. Oho, tunajifunza ya kwamba kama Bwana akielekeza vita, anatupa maarifa ya kupigana hiyo vita. Sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimeisikia sauti yako. Ninaomba unitie nguvu na kunipaka mafuta ya kumkimbiza adui yangu, adui wa familia yangu, adui wa biashara yangu, adui wa kazi yangu, adui wa watoto wangu, adui wa kanisa langu, katika jina la Yesu. Leo ninasimama katika nafasi ya Yaeli, ninakamata kigingi kwa ajili ya kumwangamiza kila Sisera, kila Sisera aliyeinuka kinyume na familia yangu, kinyume na kanisa lako, kinyume na maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila Sisera aliyeacha magari yake akimbie kwa miguu, ninamkamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamlazimisha aje kwangu ili nimwangamize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Sisera Kila adui, kila adui, adui mashetani, adui majini, waganga wa kienyeji, ndugu, wajomba, shangazi na ndugu wengine wote waliogeuka maadui, wakanikimbiza, wakaharibu maisha yangu, leo kwa damu ya mwana kondoo, leo kwa damu ya mwana kondoo, ninavaa nguvu, ninavaa uweza, ninavaa mamlaka katika jina la Yesu. Ninakamata silaha zangu ambazo adui hatazishinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninawafuata, ninawavuta kwangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamuru kwa namna ya rohoni, ninawalaza usingizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wanaonifuatilia ninawalaza usingizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata kigingi changu, ninawafuata pole pole, ninaweka kigingi kwa jina la Yesu. Anza kupiga kile kigingi, ninapiga kwa damu ya mwana-kondoo. Piga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toboa vichwa vyao, piga vigingi, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Wanawake mnaonifuatilia na wapiga vigingi, mnaonifuata kanisa na kupiga vigingi, ndugu wa mume na wapiga vigingi, wajomba, shangazi, watu wote wa ukoo mnaonifuatilia kwa ajili ya kuitesa familia yangu, ninawapiga vigingi leo, na wapiga kwa damu ya mwana-kondoo. Rikarabashakalalama endarabashatalalama eriapakatarabashetelelebo eriamashetelelebo shekelelebo. Wapige kwa damu ya mwana-kondoo, piga huyo kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo, na wapiga na wapiga na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga na kupiga. Ewe adui wa kanisa, ewe Sisera wa kanisa, na kufuata Sisera ukae angani, Sisera ukae katika nchi, Sisera unayekaa kwenye nyumba za watu, na kufuata kwa damu ya mwana-kondoo, na kupiga na kupiga vigingi kwa jina la Yesu. Piga, piga usoni, piga kwenye paji la uso, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Eriakata yaramashata eriapokata bashendelebo sekerere eriamasondelebo shetelebo Innalamashatalalaba eriakarabashendeleborikalalaba eriakarabashendeleborikalalaba eriabasondeleboshetelebolikala. Wafuate, wafuate, wafuate kwa jina la Yesu. Wewe unawajua wanaokupinga, unawajua wanaokuharibia, unawajua kazini, unawajua kwenye biashara. Wafuate, wafuate, wafuate. Wewe Sisera wa mambo yangu yanayoanza, wewe Sisera wa mwanzo wangu mdogo, na kufuata kwa damu ya mwana-kondoo. Ikariamashata labarebebebe eriabashadalabarekanalaba eriakorabashendeleborikalaba eriabasondelebeshete, na kukimbiza, na kukimbiza kwa jina la Yesu. Eriabashatalamarelelele, ninaharibu magari yako, ninawapiga askari wako. Ikamashandoroboseterere eriamashatalalabarendерere eriakarabashatalalama Indaramashatalalala. Kamata Sisera huyo, kamata kwa jina la Yesu, kamata, piga huyo, piga Sisera kwa damu ya mwana-kondoo. Ikariamashatalala eriabosheteleleborikalala eriamasondoroboshetelelebo iriamasandarabashatalala. Sisera ambaye unafuatilia kanisa kwa mambo yako ya kichawi, kwa kusoma nyota kwako, kwa uovu wako, leo kwa damu ya mwana-kondoo inakufuata na kupiga kwa jina la Yesu. Piga kigingi huyo, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Ikariamashatalala eriabashoteleleboshekelele. Mwanamke Sisera uliyevaa umbo la mwanamke, na kufuata kwa jina la Yesu, na kupiga na kupiga kwa damu ya mwana-kondoo. Ekariamashatalala. Ewe mama wa makahaba, ninakufuata katika anga lako, na kufuata katika nguo zako nyekundu, na kuponda kwa damu ya mwana-kondoo. Piga vigingi huyo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Iriamashandorabashetelele Indorabashatalalama eriabasontoroboshekalalaba eriabasontoroboshe, na kukamata kwa damu ya mwana-kondoo, na kulaza chini, na kupiga kigingi, piga vigingi kwa jina la Yesu, na kupiga na kupiga na kupiga kwa jina la Yesu. Ikariamashandoroboshetelele eriakarabashandeleborikalalaba eriabashatalalamarendelele eriabasontoroboshekalalama Indalamashatalalaba Kariamarebo shetelele, Eriamasodebo shikalalaba, Iriamaroba sato kama, Kariaba shetelele, Irebo shetelebo shekalalama, Indarama shendelebo shetelebo, Iriabasandebo shakalalaba, Ikariama setelebo shekalalaba, Eriamasodebo shakalalama, Iriamasodebo shakalalama, Iriabasandebo shaka. Piga kwa jina la Yesu, piga, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Eriamashandelebo shekelebo, Iriamashataraba shakalalama. Endarama shakalala. Wewe Sisera unayefuatilia watoto wangu, wewe Sisera unayefuatilia watoto wangu, wewe Sisera unayefuatilia uzao wangu, kwa damu ya mwana kondoo leo ni mwisho wako. Ninakupiga vigingi kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu. Ikariama shandelebo shekelele, iriama shandelebo shatalalama, iriama shandelebo shatalalama, oriakaraba shandelebo rikalalaba, ambayo unavifuata kutangulia mbele kila wakati unaniharibia, leo ninakufuata na kupiga kigingi. Piga kwa jina la Yesu, wapige, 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 wapige kwa damu ya mwanakondoo. Iriamashatarabasondelele, iriabasondelebo shakalalama, eriabasondelebo shikalalama. Endarabasondelebo, iriababashandelebo rikalalaba, oriakarabashandelebo rikalalaba, ekariamashetelebo rikalalaba, eriamasondelebo shikalalaba, iriamasondelebo shekelebo. Nawafuata kwenye mito, nawafuata kwenye mabonde, nawafuata kwenye milima, nawafuata kwenye kila kona, nawafuata kwenye anga, kwa damu ya mwana kondoo ninawafuata kwa jina la Yesu. Nawafuata, nawafuata, nawafuata na kigingi changu mkononi. Ikariamashatalalabarendelele, eriamasondelebo shekalalaba. Nawafuata kwenye majumba mlikojificha, inawafuata, inawafuata kwa damu ya mwana kondoo. Ikariamashata yaraba, eriapakotarabashekeleleborikalala, eriamasondelebo. Wafate, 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 wafate hao, wafate, wafate kwenye nyumba walikojificha, wafate kwa damu ya mwana kondoo, na kufuata mvunguni ulikokaa, na kufuata darini ulikokaa maskani yako, na kupiga kigingi kwa jina la Yesu, na kupiga kwa damu ya mwana kondoo, na kufuata kwenye nyumba ya mwanamke huyo, na kufuata kwenye nyumba ya mwanaume huyo, na kufuata kwa jina la Yesu, na kufuata kwenye biashara yake, na kufuata kwenye draw ulikokaa, na kupiga kigingi, na kufuata kazini kwake, na kufuata kwa damu ya mwana kondoo. Yakaraba shakalalaba, Eriabasondorobo shetelelebo rikalalaba, Eriamasondorobo shetelelebo rikalalaba, Eriabasondorobo shetelelebo rikalalaba, Eriabasondorobo shatalala, Eriabakataraba shandorobo rikalalaba, Eriabasondorobo shetelalaba, Eriakataramashatalala. Na kufuata kazini kwake pale, na kufuata kwa damu ya mwana-kondoo, na kufuata kwenye kiti chako cha mamlaka, na kufuata na kupiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Iriakatarama shakalalaba, Eriabasondorobo shetelelebo, Iriabasondorobo shaka, Eriakataramashetelele. Na kufuata kwenye kambi yako ya uchawi, na kupiga na wasambaratisha kila mashetani uliotuma, majini uliowatuma, na wapiga vigingi kwa damu ya mwana-kondoo, na wapiga vigingi, piga kwa damu ya mwana-kondoo, wapige, piga, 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 piga mizimu iliyomiliki familia, na wapiga vigingi, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo. Yakaramashatalaba, erabosheteleboshetalaba, yerekatayaramasheteleborikalaba, oriakarabashandoroborikalaba rendereba, erakatayarabashandoroborikalaba, eraboshatayarabashenderere, irotayarabasheteleborikalaba, eriabosheteleboshikalaba, eriabasondoroboshikalaba, eriabasondoroboshatalama, eriakarabashatalaba, iriababasondoroboshekelebo. Hebu mpigie Bwana kelele za shangwe, pigie Bwana kelele za ushindi, kwa sababu maadui wamepigwa, wameanguka. Pigie kelele za shangwe, piga kelele za ushindi. Ikariama sondoroboshata, eriabasondoroboshata lalama, iriamosendoroboshendorobо, iramata yarata, ekoriabasheteleborikalaba, eriabasondoroboshakalama, eriabosheteleboshekeleborikalala. Ongeza, ongeza kelele za vita, ongeza kelele za vita. Rabashatelebo, eriabakoramashateleboshekelebo, Sababisha tetemeko, sababisha tetemeko kwenye ulimwengu wa roho, sababisha tetemeko, sababisha tetemeko. Karabashata, kariyabasondereboshata. Nakavunja vunja magari yake. Yakataramashandelele yabaria yakarabasondeleboshetelele yamasondeleboshatalama yamasondeleboshatalama kariyabasondelokoshatala yakorabasondeleboshetelele yamorikarabasondelele yabashandorakataramasondelele yaboshitarabashende kariyabasondarabasheteleba molekatayara ekariyaboseteleboshekele ikoriandoramaseteleboshata ekariyabarota yarama ekariyabashetelelele irokatayaramasondeleba eriyababasondeleboshatalalaba eriyabasondeleboshatalalaba eriyamasondeleboshatalalaba eriyakarabasondelelele eriyakorabashandeleborekalalaba eriyamarondarabasetelebo. Kwa mara nyingine tena, sababisha tikisiko, sababisha tikisiko, sababisha kwa damu ya mwana-kondoo, sababisha, sababisha, sababisha anguko, sababisha anguko. Ninaangusha kila kilichojengwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutesa kanisa, ninashusha, ninavipiga vigingi. Eliamasondeleboshatalaba kila kinachosababisha kilio katika kanisa leo ninakushusha, ninakupiga vigingi kwa damu ya mwana-kondoo. Piga vigingi kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo, piga kwa jina la Yesu. Ikariamashandelebosara erabarabasaradabashededede Eria baba sendedebo shatalalama, Eria baba sendedebo shikalalaba, Eria baba sendedebo shatalalaba, Eria baba sendedebo shalalaba, Eria baba sendedebo shededede, Eria baba sendedebo rikalalaba, Eria kataya rama shededede. Indaraba shededebo shika. Elabo satarama shendedebo rikalalaba. Hebu mshangilie Bwana Yesu, kwa sababu Sisera na jeshi lake wamepigwa. Sisera na magari yake wamekanyagwa kabisa. Sisera amepigwa vigingi jioni ya leo. Ramasando rakata ya rabashededede. Kwa leo ningependa tuishie hapo. Sasa hivi ni saa 2:30. Twende kwenye hema zetu. Tukutane tena siku ya Jumatano kwa ajili ya kuendelea na somo hili. Mwambie jirani yako ya kwamba kuna wito maalum kwa ajili ya mwanamke. Hebu tumtolee Mungu sadaka zetu kwa haraka sana. Na kama kuna mtu anataka kumtolea Mungu zaka au shukrani ya aina yoyote au ile sadaka yetu ya kununua kiwanja cha kanisa, basi unaweza ukaja hapa mbele ili nikuombee. Wakati huo niwakaribisha wana wa Asafu ili waweze kumwimbia Mungu wakati tunatoa sadaka zetu. Hebu kamata sadaka yako mkono wako wa kuume. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wa kike na wa kiume tumejiandaa kukutolea sadaka. Tunashukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuja tena mbele zako tukiwa na shukrani, tukiwa na sadaka ya moyo wa kupenda. Ndio maana ukamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli, waambie kila mtu anitolee sadaka kadiri moyo wake umpavyo kupenda. Baba, na sisi tumekuja kwako, tunakutolea sadaka kwa moyo wa kupenda. Ninaibariki sadaka hii sasa, ninaizidisha, ninaizidisha, ninaizidisha kila sadaka ambayo unatolewa, ili mtu huyu akutolee maelfu elfu ya sadaka katika jina la Yesu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Umetenda mambo makuu, Simama pale ulipo nikubariki. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watoto wako. Jioni ya leo imekuwa jioni njema ambako adui zetu wamepigwa kwa vigingi. Ninakushukuru kwa ajili ya kila Debora, ninakushukuru kwa ajili ya kila Yaeli, ninakushukuru kwa ajili ya kila Baraka, ninakushukuru kwa ajili ya jeshi la watu 10,000 ambao unawaleta katika nyumba hii ya ufufuo na uzima. Asante Bwana kwa sababu tumeshaanza kuyakusanya majeshi ya watu 10,000 ambao watakuwepo mahali hapa katika nyumba yako uliyoita kwa jina lako. Asante kwa ajili ya ushindi wa vita uliotupa. Asante kwa ajili ya adui ambaye amepigwa akatahayaruki, akatahayari sana. Asante kwa ajili ya kila ushindi kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Basi Mungu akubariki. Enendeni kwa amani, msigombane njiani. Kama unahitaji kumwona mchungaji, tafadhali ninakuomba tuonane. Lakini kama huna jambo lingine lolote, basi Mungu akutangulie, uwe na amani. Malaika wa Bwana watende mema katika njia yako. Amen. Siku ya Jumatano tunaendelea na somo letu hili, na siku ya Ijumaa pia Bwana ataonekana wazi. Siku hizo zote ninakushauri na kukuomba sana, endelea kuwaalika wageni, na siku ya Jumapili itakuwa siku maalum sana kwetu. Ninaomba uendelee kualika wageni tafadhali. Amen.